Bahati yangu tangu ningali tumboni, riziki na hadhi yangu imeandikwa mbinguni. Jamani, ukweli mimi nitazungumza, sauti ya kuimba sina, lakini sauti ya kuzungumza niko nayo na nina furaha kubwa sana. Kwa nini naingia naimba hapa? Nipo kwa Mheshimiwa Judith Kapinga, naibu waziri wa nishati. Nimekuja nyumbani kwake leo, mimi na yeye tukae pamoja nimuone anavyopika na atapika mapishi gani ambayo leo hii atatupikia na tutakula, yaani mimi na yeye. Lakini tunachokifanya, tunachokimaanisha ni nini? Kwamba ni kutumia nishati safi ya kupikia. Tunamaanisha umeme, lakini tunamaanisha vile vile katika gesi na mkaa mbadala. Leo hii nipo hapa nyumbani kwake, lakini je, atatupikia pishi gani ambalo wewe Mtanzania leo hii umekaa tayari kabisa kuliona ama kulisikia? Hodi.
Karibu Mariam, karibu.
Asante. Nimefurahi kukukuta. Habari.
Karibu sana Mariam.
Asante. Habari za saizi?
Salama tu, karibu.
Asante. Za siku, za familia.
Safi. Safi, hongereni kwa kazi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Mm.
Dhumuni la kufika hapa, sisi unajua tunahamasisha ile ya Pika Kijanja.
Mm.
Tulianza na azimio letu la Kizimkazi. Kwa tukasema hapa sasa tuwe Dar es Salaam, tumtafute naibu waziri
Sahihi. Mm.
mwenye wizara yake ya nishati. Kwa hiyo huu mguu ni wa kwako leo.
Sawa, karibu.
Asante.
Mimi nipo tayari, ni wewe tu hapa tayari nilikuwa niko jikoni.
Kwa hiyo Mheshimiwa Judith Kapinga, leo jikoni unatupikia nini?
Leo napika wali, maini, figo ile kidogo pamoja na mboga ya majani.
Oho.
Mm.
Tunaweza kwenda jikoni sasa kwenda kuona?
Kabisa. Karibu Mariam.
Asante na nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati leo kwa kuweza kufika nyumbani kwako.
Yeah. Tulikuwa tunafanya mapishi kidogo.
Okay, naona hapa kwenye mboga nini?
Eh. Ni maini. Maini ya ng'ombe. Ehe.
Okay.
Ambayo tutapika pamoja na mboga ya majani, tutakula pamoja na wali.
Tukula na wali. Hapa naona mvuke mvuke.
Eh. Wakati unakuja nilikuwa nishapika wali wangu hapa.
Ha.
Eh.
Kwa hiyo nilipokukuta umekaa pale huku ulikuwa unapika.
Nilikuwa napika. Uzuri sasa hivi sihitaji tena kukaa jikoni kusubiri, kwa sababu tu hapo ukiweka mambo yako yanaiva taratibu.
Yanaiva.
Mm.
Hili jambo jema kwa sababu tunapaswa kumwambia Mtanzania kwamba kuna haja sasa ya kuweza kubadilika kwa sababu ya kutumia nishati safi ya kupikia.
Mm. Mm. Ni sahihi.
Umeona kwamba wakati enzi zetu lazima tuweze kuacha kuzikwepa hizi.
Ni sahihi. Mm. Ndio.
Ukipika kama kwenye mkaa utabidi usubiri hapo hapo.
Ndio, subiri hapo hapo.
Ukipika kwenye kuni inabidi usubiri hapo hapo.
Mm. Inabidi uchukue timing, lakini unaunguza.
Kabisa. Kabisa.
Hapa tumeshamaliza wali, sasa nilikuwa nasubiri hapo mtaalamu wa kuonja. Maana hata Kizimkazi ulikimbilia kuonja Uanze kunionjea hapa.
Nilionja na mimi nataka nianze kukuonjea. Je, huu wali yani na wataniita Mariamu onja onja, lakini chakula si lazima kionjwe, Mheshimiwa Waziri.
Mm. Ehe. Mariam onja onja. Mm. Lazima kionje, lazima kionje. Lazima. Muhimu sana.
Nataka tu chakula lazima kionjwe.
Mm.
Nataka nimwambie kwamba leo nipo kwa naibu waziri wa nishati, niko hapa naonja wali.
Mm.
Umeiva vizuri.
Umeiva vizuri.
Alafu mimi huwa napenda chakula kikiwa na chumvi kwa mbali.
Mm. Sio wapenzi sana wa chumvi.
Kinakuwa kina raha yake. Hongera sana.
Asante, tunashukuru sana.
Baada ya wali umesema tutapika
Sawa, wali wetu umeshaiva hapo. Ehe. Sasa nikasema tupike wote maini. Nilikuwa nataka wali wetu tulie na maini.
na maini.
Maini nitapikia hapa kwenye gesi, lakini mboga ya majani wakati napika maini nitaipikia hapa kwenye jiko la umeme.
Aha. Kwa hiyo hapa ni gesi, hapa ni umeme.
Hapa umeme. Mhm.
Safi kabisa.
Na kule kwenye pressure cooker yangu nimeweka mboga nyingine pia ipo tayari.
Hapa kwenye pressure cooker.
Japo inaonyesha hivi kwa sababu ilikuwa imekaa bado sijaifungua.
Okay. Wow. Mimi najua Mheshimiwa Judith Kapinga, najua mkianza pilika pilika zenu za Dodoma, Katavi, sijui wapi, najua huwa hampiki.
Mm.
Huwa unapika
Pika. Anapaga anapika. Sasa tutakuwa wa mama sisi tunapenda kupikia familia zetu ukipata muda. Kwa sasa natumia hapa kwanza kuichemsha na nini, wakati napika vitu vingine hapo.
Kwa nikishaweka humo vitu vyangu, unaweza kuweka kabisa na kitunguu, nyanya, mafuta kidogo, kila kitu vinajipika vyenyewe.
Tukirejea wizara sasa, tunataka tujue katika wizara yako ama wizara yenu kwamba imejipangaje katika kutekeleza ama kuhamasisha kuhusiana na matumizi ya nishati safi nchini, na maanisha mjini pamoja na vijijini.
Tumejipanga. Kwanza, Mheshimiwa Rais alituelekeza tuje na mkakati wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo mwaka jana mkakati ule ulizinduliwa na ndio mkakati ambao pia Mheshimiwa Rais alienda kwenye mkutano wake kipindi kile Kule Paris.
Kule Paris.
Sasa mkakati ule unatuelekeza kama unavyofahamu kuwa na 80% ya Watanzania wanaotumia nishati safi ya kupikia ifikapo 2034. Kwa la kwanza ilikuwa ni kuweka misingi ya namna gani tunaliendea swala la nishati safi ya kupikia. Kwa sasa ile kuanza matumizi ya mwanzo inakuwa ngumu kutokana na gharama.
Kabisa.
Kwa cha kwanza tulichojiwekea ni kuhakikisha tunawafanya Watanzania wanaanza matumizi ya mwanzo. La kwanza, mwaka uliopita wa fedha, Mheshimiwa Rais alielekeza tuweke ruzuku kwenye mitungi, na yeye mwenyewe amelieleza vizuri sana.
Mitungi.
Alilieleza kwamba iligawiwa kupitia wawakilishi takriban mitungi 100,000. Lakini mwaka huu wa fedha pia tunaenda kutoa mitungi karibia 450,000 ya nusu bei.
Hongereni sana.
Lengo, asante sana, kupitia wakala wa nishati vijijini, lengo ni kumfanya Mtanzania aanze matumizi ya mwanzo.
Mwanzo, sawa sawa.
Baada ya hapo sasa awe anapambana tu na kujaza gesi namna hiyo.
Gesi. Okay. Kwa hiyo basi mimi mheshimiwa nimefurahi sana ulivyoniambia kwamba ulikuwa unapika toka mdogo na nimependa pale. Kwa hiyo sasa tumefika hapa ili tuone sasa mapishi.
Samahani kidogo Mariam, nifungue hapa hivi ili nifungue mtungi. Sasa hapa mambo wakati yanaendelea, tunaweza tukaenda sebleni pale tu relax kidogo.
Sawa. Kabisa, kabisa. Unaona hapa Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba ukitumia umeme, ukitumia gesi kama hivi, ukitumia pressure cooker, yani chakula kinaiva kwa wakati.
Kinaiva kwa wakati na haraka.
Yani kwanza unakwenda na muda. Alafu pia mimi nafikiri pia hata kimazingira. Ingekuwa mfano hapa tunatumia mkaa na kuni, hivi ingekuwaje?
Alafu unajua hata ukitumia pressure cooker ambayo imewekwa kutumia umeme mdogo, matumizi yake ni kidogo sana kuliko hata gesi. Kwa sababu unaweza ukamaliza kupika umetumia chini ya miniti moja.
Kweli?
Hata ukipika makande unatumia umeme kidogo sana, kwa sababu tayari yametengenezwa kwa ajili ya kupika kwa umeme mdogo sana.
Kidogo. Siku mama ulivyoona yeye amekuwa kinara wa kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia, ulijisikiaje barani Afrika?
Kwa kweli unakuwa cha kwanza unakuwa excited, unajisikia faraja, lakini unafurahia kwa sababu ukienda ukahudhuria hizi platform za kimataifa ukasikia namna wanavyomzungumzia Mheshimiwa Rais kwa umahiri wake na namna yake ya kusimamia maono yake hususan kwenye nishati safi ya kupikia, pale ndo utaelewa thamani ambayo dunia imempatia.
Kabisa. Kabisa.
Na wao wenyewe wanakiri, viongozi mbalimbali huko duniani wanakiri kusema kwa kipindi kirefu hawajawahi kuona rais ambaye amebeba hii ajenda kwa dhati kabisa, yani kindakindaki kama Mheshimiwa Rais Dr.
Yale maono.
Samia Suluhu Hassan. Unajua yeye mwenyewe ana kauli yake anaipenda sana Mheshimiwa Rais kusema, waga anasema maendeleo ni hatua, maendeleo ni kwa hatua, lazima uende uende hapa hapa, lakini tutafika tu kabisa.
Ni kweli. Tutafika ni kama vile
Na unajua tulikotoka siku ambapo hapa tulipo.
kabisa.
Ukizungumzia wakati anaenda ile kampeni, nani ali expect kwamba itaamsha dunia nzima na kuunga mkono?
Ni kweli.
Kwa hiyo kwa kweli mimi nina imani kabisa kampeni inaenda kwa kasi kubwa sana, na kwa mikakati ambayo sisi Wizara ya Nishati tunayo tukiongozwa na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Mashaka Biteko, naamini tutafika huko, kwa sababu hata yeye Mheshimiwa Waziri ndoto yake ni kuhakikisha maono ya Mheshimiwa Rais yanatimia.
Yanatimia.
Wana Bongo FM, mkakati huu tulianza miaka 3 nyuma iliyopita, lakini mwaka jana Mheshimiwa Rais alivyoteuliwa kuwa kinara, na sisi tukasema tumbeba maono wa barani Afrika, tukasema tutalibeba. Sasa hii kampeni yetu kwako unaizungumziaje pia? Na je, mtatupa vipi sapoti kupitia wizara yako kwamba tuweze kusukuma nchi nzima?
Okay. Sasa sisi kama wizara tayari programu yetu tumejengea misingi mizuri sana. Pale wizarani tumeanzisha kitengo mahususi kwa ajili ya nishati safi ya kupikia. Lakini la pili, tunafanya pia kampeni za kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Tunafanya kwa njia tofauti tofauti. Kwa hiyo na kupitia Bongo FM tunaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunaendelea kuhamasisha.
Bongo FM. Hapa tupo tumekaa tunafanya mazungumzo ya hapa na pale, lakini jikoni kule na imani chakula kinaiva chenyewe. Haya ndiyo maendeleo ambayo yanayotakiwa. Yaani ukiambiwa kwamba Tanzania imepiga hatua, hii ni mojawapo, kwa sababu ingekuwa vinginevyo mazungumzo yetu ungeyafanya pale pale jikoni, joto lingetuumiza. Lakini kama tungekuwa tumia nishati safi ya kupikia, tuna imani saizi mimi na Mheshimiwa Naibu Waziri yanapangusia machozi kushoto, mimi napangusia machozi kulia, lakini ni kwamba nishati safi ya kupikia umeiona wewe mwenyewe, hakuna aliyechafuka wala nini. Kuna kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nijue wizara sasa, wizara sasa katika kushirikiana na TPDC ili kwa katika huu mkakati wa kitaifa mmejipangaje katika kushirikiana na kuleta ule uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia?
Sawa, sasa TPDC walianza programu ya kuweka mifumo ya gesi ya kupika kwa kutumia gesi asilia majumbani. Na ni programu ambayo ilianza kwenye baadhi ya maeneo kama Mikocheni na Mbezi Beach. Rai yetu ni kuona shirika la maendeleo ya petroli linaendeleza jitihada hizi ili kufikia wananchi wengi zaidi, na tayari Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ameshatoa maelekezo ili kuhakikisha ni kwa namna gani wanafanya ili rasilimali tulionayo ya gesi asilia iweze kunufaisha Watanzania wengi zaidi.
Wote. Okay.
Lakini la pili, sio tu kwenye nishati safi ya kupikia. TPDC pia wana programu ya kuhamasisha gesi kwenye magari. Unakumbuka wakati unamhoji Mheshimiwa Rais alisema, alikupa ile takwimu ya vifo vinavyotokana na matumizi ya nishati chafu pamoja na nishati ya kupikia, lakini na nishati zinginezo pia ikiwemo za magari.
Ni kweli.
Kwa hiyo pia rai yetu kama serikali kupitia Wizara ya Nishati na TPDC ni kuhakikisha pia tunaongeza jitihada za matumizi ya gesi kwenye magari, yaani CNG.
Okay.
Ndio maana sasa hivi mkakati wetu vituo viko vichache, malalamiko ni mengi.
Ni mengi.
Mheshimiwa Waziri alishatolea maelekezo, tayari tunajenga vituo vingine vya haraka, lakini vile vile tumeagiza vituo vya movable au vinatembea ili wananchi waweze, ambaye anabadilisha mifumo kwanza wahamasike kubadilisha mifumo zaidi, lakini wasipate kero kwenye kujaza gesi.
Sasa vinatembea.
Lakini tumejiwekea mkakati mpaka ikifika Disemba 2025 basi kidogo tu tuna vituo karibia 30. Na nia yetu ni kwamba tuende nje ya Dar es Salaam, tuwe tuna vituo kuelekea nje ya Dodoma, kuelekea njia ya Dodoma.
Njia ya Dodoma.
Ili pia hata wale ambao wanasafiri kwa njia hii pia at least kwa kuanza waweze kupata huduma.
Wawe wapate pata kwa wepesi zaidi.
Kwa hiyo pamoja na nishati safi ya kupikia, iko mikakati ya kuimarisha na maeneo mengine kwa maana ya matumizi ya gesi asilia, hususan gesi ya kwenye magari.
Na sijui chakula kinaweza kuwa tayari kule.
Chakula kitakuwa sasa hivi kipo vizuri sasa hivi.
Okay. Sasa kwa kumalizia sasa kwamba leo tumekuja kwako, lakini unatamani kwamba baada ya hapa wana Bongo FM na hii kampeni yetu ya Pika Kijanja twende kwa nani ama wapi?
Aha, sasa mimi ninatamani baada ya hapo, unajua ukiangalia Tanzania ni kubwa sana na ina mikoa mingi, lakini katika mikoa hii kuna wakuu wa mikoa 6 na mimi ninawajua kwa majina yao.
Ni kweli kabisa. Yes.
Kwa hiyo ningetamani baada ya mimi niwatupie wao challenge wakuu wa mikoa wanawake 6. Najua kuna Manyara, kuna Singida, kuna Dodoma, kuna Tabora, kuna Kagera na kuna Lindi.
Ehe. Singida.
Kwa hiyo nawatupia challenge sasa Sasa ni zamu yao kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za nishati safi ya kupikia.
Mimi naomba nikushukuru sana. Nakushukuru sana. Kwa hiyo ndio hivyo mheshimiwa.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuna haja sasa.
Kuna changamoto kidogo, lakini tunavyoendelea kuhamasisha watu, kuwaelimisha, kutafuta teknolojia, kuwafanya wanunue kidogo kidogo, mimi nadhani tutafika mahala.
Kabisa. Bado naendelea kuambia kwamba ule mwendelezo Azimio la Kizimkazi, leo tupo hapa kwa naibu waziri wa nishati Mheshimiwa Judith Kapinga. Tupata kuona wali, tupata kuona figo anavyopika kupitia pressure cooker, lakini sasa tunarejea hapa, anataka kutupikia rosti la maini, lakini wali uko hapo tayari. Kilichonifurahisha zaidi ambaye sasa hivi unaitusikiliza ama kututazama moja kwa moja, yani kwamba ana vimudu vitu vyote kucheza navyo. Hii ndio sifa ya mwanamke. Tulikuwa tunazungumza pale kwamba ulikuwa unasema Mariam, mimi napika, mimi napenda kupika toka zamani. Lakini nikasema familia yako wanapenda wapikie chakula gani siku ukiamua kuingia jikoni?
Okay. Sasa wajua watoto wanatofautiana na sisi watu wazima kwenye vitu ambavyo tunapenda kupika.
Ni kweli.
Mume wangu anapenda kula mchemsho wa samaki au supu ya samaki.
Wow, jamani.
Yaani kila asubuhi hata kila mara zote hachoki.
Ni nani ambaye anaingia jikoni kumpikia supu ya samaki, dada ama we mwenyewe?
Kama mimi niko nyumbani lazima nimpikie.
Kweli?
Anafurahi pia akipikiwa supu na mimi au mchemsho na mimi.
Wow, haijawahi kutokea siku moja labda ukazidisha chumvi, mume kidogo akasema yaani akataka kukugombeza afu kama ukanuna nuna hivi?
Amna. Mwanzoni tu wakati tupo tupo sikujua kama hapendi kula ndizi. Sasa mimi nikapika ndizi, alilala na njaa.
Ulipika ndizi nyama, ndizi utu?
Ndizi nyama, sio mpenzi wa ndizi, ilibidi alale njaa.
Ah, yeye sio mpenzi wa ndizi kabisa. Aha. Kwa hiyo kama mnapika chakula chenu kingine, yeye mnampikia mchemsho wake wa
Sasa kama mkipika ndizi nyama, yeye hapendelei ndizi nyama, nadhani na makande.
Apendi?
Mkipika hivyo sasa sisi tunapenda makande, sisi tumekula toka utotoni tunayapenda. Kwa mkipika hivyo leo mnampikia vitu vingine ambavyo yeye anaridhia kula.
Okay. Haya mheshimiwa, nataka tuone sasa roast
Rosti letu la
la maini
sawa sawa.
linavyopikwa. Tukiachilia mbali sasa mchemsho, ni chakula gani kingine mumeo huwa anapenda?
Pilau.
Anapenda pilau eh?
Baba Rose anapenda, anaitwa Baba Rose. Baba nani?
Ah, Baba Rose anapenda kula pilau.
Anapenda kula pilau.
Pilau huwa unakaa mwenyewe, wakati mwingine unampikia kabisa?
Toka enzi hizo mimi ana enjoy pilau langu najua.
Kweli eh?
Kwa hiyo inabidi tufanye uhamasishaji moja pamoja na masuala ya kiafya.
Kiafya.
La pili ni kwa namna gani tunasaidia ili mtu atambue kwamba kizazi chetu, watoto wetu na watoto wa watoto wetu lazima waje kuikuta dunia hii ambayo tunaishi.
Kabisa.
Mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanakuwa na madhara makubwa sana kwenye kilimo, mifugo, uvuvi na sekta nyingine zote za kiuchumi. Lazima tubadilishe fikra ili tulinde sekta nyingine hizi za kijamii na za kiuchumi kwa maslahi yetu sisi na maslahi yanayokuja, ili tuweze kujihakikishia muda wote kama tunalima tunapata mazao ambayo yanajitosheleza.
Maslahi kabisa. Ni kweli.
Kwa sasa tunaendelea na mambo ya kubadilishana fikra kupitia uhamasishaji na uelimishaji, lakini kama tulivyosema pia kusaidia watu kuingia kwenye matumizi ya kwanza. Lakini Mheshimiwa Rais pia alielekeza tuje na njia za kiteknolojia ili tuweze kujihakikishia muda wote kama tunalima tunapata mazao ambayo yanajitosheleza.
Kabisa. Ni kweli.
Kwa sasa tunaendelea na mambo ya kubadilishana fikra kupitia uhamasishaji na uelimishaji, lakini kama tulivyosema pia kusaidia watu kuingia kwenye matumizi ya kwanza. Lakini Mheshimiwa Rais pia alielekeza tuje na njia za kiteknolojia ambazo zitatusaidia, ziturahisishia kwamba mtu asiweze kununua ile gesi, aweze kununua gesi kidogo kidogo.
Ewe kabisa.
Umeona kwamba mtu leo inabidi uwe na 60,000 ununue gesi. Lakini tukawa tuna teknolojia ambayo unafungiwa hapo kwenye mtungi wako, leo ukiwa na 2,000 unanunua, 4,000 unanunua.
Nanunua ehe.
Na kuna kampuni binafsi tunashirikiana nazo zimeshaanza kwa ajili ya kurahisisha.
Okay.
Kwa hapa Dar es Salaam zimeanza, kwa tunaendelea.
Na hizo zilizoanza, labda unaweza ukamwelimisha hapa Mtanzania sasa akaelewa kwamba hizo zilizoanza kwamba mimi tayari nina mtungi wangu wa gesi. Kwa mfano sisi kuna nani mbili, kuna Total na kuna Oryx, walitoa pale mitungi kama takriban 2000. Sasa wale kina mama 2000 washaondoka na mitungi yao. Sasa inapoisha pale Pale sasa gesi imekwisha, na nina imani sasa hivi wanakuangalia ama wanakusikiliza kupitia Bongo FM ama kupitia TBC. Sasa anafanyaje ili aweze kupata hiyo gesi ya 2000?
Sasa kwa sasa hivi ndio maana nimesema kuna wenzetu wameanza.
Wameanza.
Japo bado haijashika kasi sana. Lakini wana hizi programu ambazo mostly wameanza na majumbani. Kwa mfano wanakuletea mtungi, wakishakuletea mtungi sasa wanawekea kama kifaa.
Okay.
Kile kifaa kinakuruhusu leo ukiwa na 2000 unanunua kama token ya umeme.
Kama umeme, Umeme wa 1000
Kama umeme. Unaingiza tu kwenye simu token yako unanunua. Na ukiisha upati tabu sana wewe mwenyewe kubeba, wanakuja wao wenyewe wanakuwekea, wana replace.
wanakujazia, Kwa hiyo utaangalia mwenyewe
Ni wewe mwenyewe sasa na kiwango chako mfukoni.
Aha, sawa. Hii imeanza hapa.
Ndio kuna makampuni sasa yameshaanza kufanya na sisi tunaendelea kuengage nao haya makampuni binafsi. Kwanza makampuni ya gesi, kuendelea kufanya kazi na hawa washirika ili kuhakikisha kwamba tunarahisishia mwananchi matumizi.
Tukirudi kwenye makuzi yako wewe mwenyewe, kuna athari yoyote ambayo ushawahi kuona mtu ambaye ametumia nishati tunasema si salama na akaweza kuathirika?
Of course tukienda kumsalimia bibi kule kijijini tunaona kuna ile unaona mtu unapika jasho, yani yeye ni macho mekundu. Au sasa wakati mnakula chakula mnapikia huko huko jikoni, au chakula kinapikwa yani mpaka umalize kula, unamaliza kula huku unalia moshi machozi, kichwa kinauma na kila kitu, Sasa nataka niamishie hapa hapa kwenye umeme ili hapa nianze kupika mboga yangu.
kabisa, hamu ya kula huna. Kwa hiyo hapa umeme hapa kumbe ndio ulikuwa unawasha. Sasa mimi nikawa najiuliza hiki ni nini? Kwa hiyo hapa tunapika mboga ya majani.
Nataka hapa ianze wakati naendelea huko kwenye umeme huko. Huko nianze kupika mboga yangu ya majani.
Ya majani.
Wakati hapa inaiva iva kidogo.
Jamani wana Bongo FM, bado tuna ule mkakati wetu ama azimio la Kizimkazi, tunasema pika kijanja. Pika kijanja sio kutumia mafuta, pika kijanja sio kutumia nyanya, pika kijanja kutumia nishati safi ya kupikia. Tunamaanisha ya kwamba ya kupikia umeme, kupikia gesi na kupikia mkaa mbadala. Na ndio maana tulianza azimio la Kizimkazi kutoka kwake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia leo nimekuja kumtembelea naibu waziri wa nishati mwenye nishati yake hapa. Ndio tupo hapa sasa. Mheshimiwa Judith Kapinga, kuna kitu kingine ambacho tumesema kuelekea 2034 80% ya Watanzania wawe tayari washatumia. Kwa mfano tunazungumzia umeme, tunazungumzia gesi, tunazungumzia mkaa mbadala, lakini tunaweza tukafikia malengo kabla ya kufika 2034.
Tunaweza
Kivipi?
kufikia malengo. Ndio maana naanza kusema cha kwanza ilikuwa ni tuchore ni namna gani tunafika. Namna gani tunafika. Na kwa sababu tayari Mheshimiwa Rais ametuongoza vizuri na kupitia programu mbalimbali ambazo tunazifanya, sisi tunaamini tutafika. Kwa sababu kwanza mwamko ni mkubwa sana wa wananchi kubadilika. Lakini vile vile serikali inaweka mkono kwenye kurahisisha upatikanaji kwamba mawakala waweze kupatikana mpaka vijijini, ili kama tunapeleka mitungi ya ruzuku watu waweze, kama alivyosema Mheshimiwa Rais, watu waweze kurefill mitungi yao kwa urahisi. Lakini la tatu, kuweza kuhamasisha bunifu mbalimbali kulingana na mazingira ya watu. Kwa mfano sasa hivi kuna mkaa huu ambao hauna madhara unaotengenezwa na taka ngumu, pia upo, sio?
Huo ndio mkaa mbadala na majiko banifu
Ndio mkaa mbadala. Lakini wengine kama STAMICO wana program zao nyingine.
kabisa Wanaita Rafiki Briquette.
Rafiki Briquettes, lakini kuna hizo coal briquettes hizo. Kwa hiyo sasa tunahamasisha bunifu mbalimbali ili kuweza kuwa tuna kila mtu akiamua kutumia anatumia ya aina gani. Umeona eh? Namna hiyo.
Na mtu ambaye anajua kupika unaona kabisa hata uwekaji wake wa viungo. Jamani, wali huu hapa, wakati nafika hapa Nimemkuta naibu waziri kakaa sitting room mwenyewe, lakini wali wake alikuwa huko jikoni unaiva taratibu. Alipofika hapa na mimi katika kuangalia nikaonja, nikakuta wali hauna kiini, wali umeiva vizuri. Lakini hapa tunapikiwa rosti la maini. Ni chakula gani kingine wewe mwenyewe binafsi unasema Mariam mimi napenda, acha ile kupika sijui kwa mume pilau, sijui mchemsho?
Sisi tulivyokuwa kuwa ulikuwa huwezi kukua bila ugali. Kwa hiyo mimi na ugali ni damu damu kabisa.
Nilienda kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nilikula ugali pale kwake Dona. Sasa sijui wewe unakula ugali wa aina gani?
Tunakula pia ugali wa dona. Ni mzuri kwa afya.
Dona Hapo sawa sawa kabisa. Naona mheshimiwa chakula chetu kishaiva.
Kama kimeshaiva Mariam.
Mimi bado nasema kwamba katika hii kampeni yetu ya Pika Kijanja, nitaendelea kula vyakula vya viongozi. Hapa nipo kwa naibu waziri wa nishati Mheshimiwa Judith Kapinga. Leo hii ametupikia wali, ametupikia maini, lakini pale kuna figo, lakini hapa kuna mboga mboga, na hapa tayari anapakua chakula ili twende mezani tukajumuike pamoja tukala. Jamani, msishangae wakati nazungumza hivi na meza mate, ili rosti linanukia hatari. Sijui nikwambie karibu unanisikiliza ama unaniangalia hivi sasa. Hili ni pishi ambalo limepikwa na naibu waziri wa nishati. Kwa hiyo na hapa sasa ndo tuko mezani, tunahitaji kupata chakula. Na mimi hapa naomba
Unipakulie.
Tanzania mtaniambia mwaka huu Mariamu utanenepa.
Nakwambia utanenepa, maana kila sehemu lazima uonje ule.
Lazima nionje nile. Unamwambia sana tamani mimi ndio ningekuwa Mariam Migopa. Kwa mheshimiwa nawe unafanya diet?
Nani mie? Amna.
Wewe ufanye diet? Wewe unakula tu?
Mimi nakula tu.
Amna, wewe una diet?
Mimi hapa diet hamna Mariam, kwa kweli. Uongo mbaya. Vya diet vinaonekana uongo.
Kabisa kabisa. Nakushukuru sana kwa kuweza kupokea simu yangu na kuweza kunikaribisha. Hili ni jambo zuri na jambo kubwa. Kiukweli nazungumza kutoka moyoni, chakula ni kizuri, chakula ni kitamu. Kwa hiyo bado nitaendelea kukuambia, yule ambaye unayesababisha mwenzako akashindwa kutumia nishati safi ya kupikia, tunamaanisha umeme, tunamaanisha mkaa mbadala, tunamaanisha gesi. Achana na hizo dhana za zamani, kila zama zina zama zake. Kwa hiyo unachotakiwa sasa hivi, mtu akikwambia, wanasema watoto wa mjini pia tia pamba masikio, wewe simama na mustakabali wako wa kupika kijanja kwa kutumia nishati safi ya kupikia. Mwingine anaweza kusema Mariamu anaenda kwa mawaziri tu, kwetu atakuja lini? Nitakuja shoga, utapika mchuzi wa papa na nguru. Hata Buguruni nitakuja, Temeke nitakuja, Ilala nitakuja, Kinondoni nitakuja, Ubungo nitakuja, na vile vile Kigamboni nitakuja.
Ona hii gesi ni bingwa, haina kupingwa, hatutaki kuni na mkaa. Gesi ya Total Energies ni gesi bingwa. Pishi ni pambe, tupike tutambe, jikoni patamu, msosi umenoga, washiba jilambe, kila kitu.